Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Katika kukabiliana na uhaba wa miguu bandia unaoikabili taasisi ya upasuaji mifupa na mishipa ya fahamu MOI, taasisi ya Legs for Africa imetoa msaada wa miguu ya bandia 600 kwa taasisi hiyo yenye thamani ya shilingi milioni 60. James Liatu ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Ukimtazama mtoto huyu anavyotembea, unaweza kuhisi anatumia miguu ya asili. Lakini usichokifahamu ni kwamba miguu anayotumia ni ya bandia. Miaka kadhaa iliyopita matumaini ya mtoto huyu yalipotea baada ya miguu yote miwili kukatwa, kwani aliamini asingeweza kutembea tena wala kufanya chochote. Lakini baada ya kuwekewa miguu bandia, kwa sasa anafanya kila kitu.
Nilikuwa sijui kutembea, kanatembea na magoti, ndio nikakatwa nikawekewa miguu ya bandia.
Kaimu mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya mifupa na mishipa ya fahamu MOI anatumia zoezi la upokeaji wa miguu bandia kutoka taasisi ya Legs for Africa kubainisha ukubwa wa tatizo.
Kulikuwa hakuna uhusiano mzuri kati ya vifaa tulivyo navyo na vifaa ambavyo watu wanavihitaji.
Inaelezwa kuwa gharama ya kumweka mtu mguu mmoja wa bandia ni kati ya shilingi milioni 3 hadi milioni 6. Hivyo msaada huu huenda ukaleta ahueni kwa wagonjwa.
Miguu hii ambayo ameileta ni ya watu wazima na watoto, ambapo inatarajiwa kutumika katika maabara ya kutengeneza viungo bandia ambayo tunayo hapa Muhimbili Orthopedic Institute MOI.
Watanzania wengi, watoto wengi wenye ulemavu na walipata aksidenti waweze kubenefit.
Kwa mujibu wa MOI, kwa siku wanapokea wagonjwa kati ya 50 hadi 60 wa ajali za bodaboda, hivyo kila mmoja anatakiwa kuwa makini.
Idara ya jiolojia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imesema tetemeko la ardhi ni majanga ya kiasili, hivyo hakuna taasisi yoyote inayostahili kulaumiwa kwa kutotoa tahadhari juu ya tetemeko ambalo limetokea mkoani Kagera. Doto Bahemu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Watanzania hususan wakazi wa mkoa wa Kagera bado wako katika hali ya taharuki kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea Septemba 10 mkoani humo na kusababisha vifo vya watu 17 pamoja na uharibifu mkubwa wa mali. Hata hivyo, baadhi ya watu wamekuwa wakizitupia lawama mamlaka mbalimbali kwa kutotahadharisha jamii juu ya uwepo wa tukio hilo, hali ambayo imepelekea idara ya jiolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutoa kauli hii.
Tetemeko ni janga la kiasili na teknolojia iliyopo sasa hivi bado hatujafika, na sio Tanzania peke yake, ni dunia kwa ujumla, haijafika kwenye kusema moja kwa moja kwamba ina uwezo wa kutabiri tetemeko na kuwaalert wananchi kwamba tetemeko litatokea kesho.
Idara hiyo imetuma timu ya wataalamu kwenda mkoani Kagera kwa ajili ya kufanya tathmini ya madhara yaliyotokana na tetemeko hilo, kisha kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wakazi wa mkoa wa Kagera kutokana na uwezekano wa kujitokeza janga lingine kama hilo.
Kitakachofuata ni ushauri na kutoa design ya kama ni structure, kama ni nyumba, mtu ajenge nyumba aina gani.
Je, tahadhari zipi zichukuliwe ili kuepusha madhara yatokanayo na tetemeko la ardhi?
Lazima wataalamu mbalimbali kutoka chuo kikuu na vyuo vingine vikubwa, sasa hivi hatuongelee nje kwa sababu Tanzania ina uwezo kitaalamu, wakae pamoja na kila mtu kwa utaalamu wake, then tufikie mwafaka kwamba sehemu fulani ni structures za aina gani zinapaswa kuwepo au kujengwa.
Wakati wataalamu hao wakianza kutoa elimu ya tetemeko pamoja na ushauri wa kitaalamu mkoani Kagera, wameiomba jamii pamoja na wadau mbalimbali kuchangia ili kuweza kufanikisha shughuli hiyo inayotajwa kuepusha majanga mengine kama hayo.